Taarifa hiyo naye Marion Gachuhi.
Wakulima kutoka kaunti ya Taita Taveta wanasema licha ya kujihusisha na ukulima wa mimea inayostahimili mabadiliko ya tabianchi kama vile mihogo, tembe wameendelea kuvamia mashamba yao, huku juhudi za kutafuta fidia kutoka kwa shirika la huduma ya wanyamapori nchini Kenya zikiambulia patupu.
Tukiangalia mradi huu ambao tunaolima, tuko na changamoto kubwa sana naye ndovu. Ndovu wanatuharibia sana mimea yetu, na wanapotuharibia mimea yetu kila wakati tunapopanda wanatuharibia, na hata tunapoita watu wa KWS hawatusaidii. Tumeendelea kupata hasara nyingi sana, kila mwaka tunapata hasara. Haya, tukiangalia kama mvua imekatika.
Akizungumza alipokuwa akitoa kuku wa kienyeji wa mwezi mmoja kwa hisani ya serikali ya kaunti ya Taita Taveta kwa ushirikiano na Kenya Climate Smart Agriculture Project, mkurugenzi wa huduma za mifugo katika kaunti hiyo Daktari Jeremiah Ngugi amesema mradi huo pia utasaidia wafugaji kujikuza baada ya janga la korona.
Na kutokana na haya mabadiliko tunajaribu kutafuta namna ya zile shughuli ambazo tunaweza fanya ndio tuweze kujikimu. Na shughuli moja ni kuingia katika kilimo ambayo hakihusiki sana na hakichukui gharama kubwa sana. Kilinganisha kulima ng'ombe wa maziwa kwa mfano, zile pembejeo na ile effort ambayo unastahili kuweka ndani ya hiyo shughuli, unaona kwamba ni bora zaidi.